Anachezewa alafu ambayo ilitingisha Tanzania kwa sababu haiwezekani ile ikawa sio penalti, imeonekana. Lakini Kibu Dennis alinaniwa akapata nafasi Miquissone akiwa yeye na mlinda mlango, mwamuzi akakwambia offside. Sasa kama vile unategemea kupata nini?
Kwa hiyo ili gepu mtalifidia?
Kwenye dakika ya 85 katika tunapokwenda kucheza ili gepu lipo, si mzunguko wa pili. Na nimekwambia mlungu shibidu wa kunai kauya pasi wa pasi lazima aende kunai. Ndio muda sahihi sasa.
Jwaneng waliwaambia msiseme kuna kisasi.
Jwaneng yule kocha kapewa script. Kapewa script. Aha, akaongea, lakini kilichomkuta umekiona. Sasa na wewe unasema unawachochea watu ujue. Yaani hichi unachokisema wewe unawachochea watu.
Oh.
Tunakwenda mzunguko wa pili, tunajua chiriku mzee utegwa na chenga, sio na makapi tena. Mzunguko wa kwanza tulikuwa tunajaribu kumtega na makapi anakwepa. Kwa hiyo tumegundua chiriku mpevu hutegwa kwa chenga. Kwa hiyo tunakwenda sasa kwenye mzunguko wa pili. Inachotakiwa kwamba sisi tusipoteze alama zetu, lakini na wao sasa tuwe tunawaangalia kwa jicho la husda ili apotee.
Jicho la husda.
Ili apotee.
Wakati huo mtakuja kukutana, nyinyi ni people.
Sisi ni people, tutakutana tu. Tukishakutana basi kitaeleweka. Lakini yeye sasa hivi kama alivyo, najua ndo sasa anakwenda tarehe 8 anaenda kucheza na Mungu, sio? Na Namungo huko.
Mnamwangalia kwa jicho la husda.
Jicho la husda tutamwangalia pia. Lakini sisi tunaenda huku huku pwani kwanza, Morogoro pale uwanja wetu wa nyumbani, tukaokote tatu zetu, twende Tanga tukakokote tatu zetu, tunarudi tena nyumbani tarehe 12 tunaokota tatu zetu, tunacheza tena tarehe 15 pale pale Morogoro tunaokota tatu zetu.
Morogoro.
Umeona? Alafu na yeye huko alipocheza kote tutahesabiana zimebaki ngapi, kwa sababu yeye akimaliza kule anacheza nadhani na Dodoma Jiji sijui na nani, anacheza tena na huyo ambaye walikuwa wanakimbizana kimbizana kwenye Dube
Sasa MZARAMO, mimi nataka tuhamie ligi ya mabingwa barani Afrika. Draw inakuja.
kule.
Ehe, na huko mmekuwa mkizungumza. Baadhi wanasema muwaogope Mamelodi kama ukoma, lakini nyie ni kama bado mnasema yoyote aje. Ligi ya mabingwa draw inakuja, mnamtaka nani?
Hii sio mara ya kwanza, sio mara ya mwisho, tutaongea kila siku na hamna mtu asiyojua Simba kwenye klabu bingwa hatumuogopi yoyote.
Hamuogopi?
Yoyote. Hatumuogopi yoyote. Kwa hiyo yoyote sie na aje. Shida ipo kwa wenzetu, ndo kuna mtihani hapa.
Kumbe shida ipo huko.
Kwa sababu wao ndo walitukwamisha kupata hii heshima ya bodi ya ligi TFF, chama cha mpira Tanzania, kuonekana hatuna lolote. Wao ndo walikuwa sababu. Walikuwa sababu vipi? Walikuwa sababu kwa sababu leo zimeingia timu ngapi Tanzania? Mbili.
Kwenye robo finali mbili.
Robo finali klabu bingwa mbili. Lakini misimu zaidi ya 4 5 alikuwa kwenye klabu bingwa anaingia mnyama peke yake.
Mnyama peke yake.
Sasa hawa wengine walikuwa wapi? Hao sasa wakawa wanatengeneza kwa kuwa wao hawawezi. Umeona? Kwa kuwa wao hawawezi, basi walikuwa sasa wanaona kwamba waseme robo robo nne mwaka robo.
Mwaka robo
Lakini hao hata hiyo mwaka kundi walikuwa hawafiki. Mwaka kundi miaka 26 nyuma ndo wameingia mwaka kundi.
walikuwa,
Lakini sio mwaka robo. Kwa hiyo sasa wameionja ile.
lakini kwenye shirikisho wana mwaka finali.
Sisi tushafanya hayo. Hayo tulishafanya. Kwa hiyo hizo zilipendwa.
Hayo.
Alafu shirikisho ni kombe walioshindwa. Shirikisho unaposhindwa huku ndo ilikuwa kule. Sasa hivi tu wameweka separate. Lakini mwanzo waliingia unaposhindwa huku. Wao wakitolewaga kule ndo wameenda kule. Umeona?
Kwa hiyo sheria ingekuwepo mwaka jana wasingekuwa mwaka finali.
Wataingia wapi? Wangekuwa washaondolewa zamani, wanakata vitunguu nyumbani, washavunja ungo. Kwa hiyo sisi ile kuingia robo finali sio story kwetu. Ni kitu cha kawaida. Wao tu, ili tukisema mpira wa Tanzania wakuwe, wao walikuwa wanatukwamisha. Kwa hiyo sisi sasa hivi tunamtaka yoyote. Lakini niseme tu, unajua nyinyi ndio wa kwanza. Madhara ndugu yangu anajua, wewe Tuzo unajua. Mnavyowahoji hao wenzenu kina Mwalimu Yanga, kina Godi Yanga, Wanakwambieni kabisa wanamtaka Mamelodi, wanamtaka Al Ahly. Al Ahly kapewa. Kilichotokea mmekiona. Mchana kweupe tumeona. Kwa hiyo ingekuwa wanatoana kashatoka. Na kukoswa magoli mengi.
Sema walisema wameupiga mwingi.
Mengi wapi? Wamekoswa magoli zaidi ya 13. Wao tu nao walikuwa na huruma.
Ala.
Tuwanani tuwafunge tu waondoke basi. Lakini ingekuwa pale kweli wanagombania na wao kuingia, balali ilikuwepo. Lakini ukiacha hapo, ukija kwingine walikuwa wanamtaka Mamelodi. Sasa Mungu ukitaka kitu awape, mimi namuombea Mungu awape waliokuwa wanamtaka.
Raundi hii wakutane na Mamelodi.
Sio raundi hii yoyote walikuwa wanamtaka. Sasa ukiwa kwenye ruza Mamelodi umpati kwa sababu hayupo kule, kule yeye hachezi kule, ashiriki. Haitokei hata kwa bahati mbaya kwa uwezo wake na pointi yake. Wewe utacheza shirikisho umkute Mamelodi shirikisho, umkute na uwezo wake, unamkuta kwenye klabu bingwa. Kwa hiyo walivyokuwa wanamtaka alafu walikuwa hawampati, huu sasa ni wakati sahihi ni muombe Mwenyezi Mungu awajalie wampate Mamelodi, na wao walikuwa wanamtaka. Kwa hiyo kile wanachokiomba Mungu awajalie wampate Mamelodi. Sisi tuliokuwa hatumuogopi yoyote, yoyote na aje, tuko tayari kupambana naye. Kama unakumbuka huyo huyo Al Ahly miezi mitano sijui nyuma tu hapo, umeona alivyokuja kwa Mkapa, magharibi anachomoa yeye 2-2, anachomoa yeye.
2-2.
Tukaenda kwake Cairo, Simba piga mpira mwingi sana mpaka unamwagika, anakuja kuchomoa mwishoni.
1-1.
Sasa mwenzetu kaenda kule toba ilahi, ilikuwa kila wakati zinataka kugonga nguzo.
Wanasema walikuwa washindaniki. Wanasema si walikuwa washafuzu.
Si walikuwa wanataka nafasi ya kwanza au wewe hujawasikia?
Waliwaonea huruma nyinyi, maana wangekutana na nyinyi.
Hayo maisha ya kama hayo maisha, ndio maana nakwambia siku zote hayo maisha yao ya kama ngedere haifai. Maisha yale hayafai ya kama ngedere.
Kutaka chai.
Ile ngedere sijui chai siitaki.
Sema si useme umeifuta hiyo kauli.
Nimeifuta kwa sababu wewe umeirudisha. Wanasema kitu hawakitaki kumbe wanataka. Ndio maana nakwambia ngedere sio kwamba hataki chai pa kuipata. Kwa hiyo ina maana wamempata Al Ahly, wanasema hatukutaka. Wameshindwa kumfunga. Wangemfunga wao wangeongoza kundi. Sasa walikuwa hawataki kwenda kama jana. Timu ambayo ukiwepo na Al Ahly, ukiwepo na Mamelodi, ukiwepo na Esperance de Tunis, Petro de Luanda, wa kuongoza kundi ni Simba peke yake ambaye alifanya hayo.
Ukiwepo hizo timu unazitaja? Ukiwepo hizo timu unataja?
Yaani wale wababe wale wakubwa wale ambayo majianti wanne au watano.
Mpo kundi moja.
Ukiwachukua wale mkiwepo kundi moja, wa kuongoza kundi ni Simba peke yake ambayo kashafanya. Akiwepo Al Ahly, sie tukaongoza. Wao hawawezi ile rekodi kuifikia, sio mchezo. Ukae na Mwarabu Al Ahly, alafu wewe utoke unaongoze.
Umuongoze. Ila si kuna Mwarabu amempiga 4 hapa.
Yule wa MAGOROTO, yule Mwarabu alochoka, mwangalie kwenye viwango vya kafu utamuona yuko wapi. Kule midongo poromoka, anazidiwa hata na Oroya nilompiga 7. Sasa yeye angekuja si ningepiga tena 7 mimi. Mimi sina mchezo mimi. Awaulize Almereke niliwapiga ngapi? Waulize Vita Club niliwapiga ngapi hapa? Tulikuwa kundi moja, Vita alikuja na Simba ndo timu pekee ambayo watu wanasema haina wafungaji, haina nini, sijui Fredi unasema anakosa. Simba ndo timu pekee katika hawa walioingia kwenye robo finali yenye migoli mingi.
Magoli 9.
Sasa madogo hayo.
Sema si mpo sawa na ndugu zenu?
Magoli 9.
Nao wamefunga 9.
Haya, toa migoli alofungwa, si unakuja na kufungwa na kutoa, bakia nayo.
Kwa ulikuwa ushajumlisha na huko.
Unakuta ngapi? Mbingu na ardhi. Mbingu na ardhi huwezi kuhesabia uliofunga na uliofungwa. Kwa hiyo mbingu na ardhi.
Sawa, mpongeze mchezaji bora wa hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika Pacome.
Nani?
Mchezaji bora wa hatua ya makundi Pacome.
Mchezaji bora kautoa wapi huo bora?
Si kwa mujibu wa CAF. Kwa mujibu wa CAF alikuwa na kiwango bora.
Hawa wengine hawajauona. Kiwango bora kinakuja sasa na huu mchezo wa mwisho. Wa mwisho si umeonekana? Aliyoyafanya yale, au kwa kuwa alifunga na nini? Kwa nini nisimpongeze mchezaji wa kufunga muda mrefu? Kila siku yeye anafunga tu, yuko kwenye nafasi, anaongeza tena.
Ushampongeza sana huyo mwana wa Lusaka.
Sasa si ndo tunaendeleza, kwa sababu anaendeleza kile ambacho kinachoendelea. Unajua mwamba wa Lusaka sasa hivi ukiwa unamtaja Chama uwe na adabu. Usimtaje Chama alafu nini?
Kujisemea Oscar Oscar, ukiwa kabla hujataja Chama, ukitaja Chama lazima kidogo unasujudu, unainama, alafu unarudi. Chama inama kidogo. Chama.
Hebu tuonyeshe mfano. Mimi narudi nyuma kidogo. Natakiwa ufanye?
Yaani ukimtaja Clatous Chota Chama lazima ufanye hivi alafu unainuka.
Hapo ndo mambo yanaendelea.
Heshima yake kwa vitu anavyovifanya lazima uweke heshima.
Sawa Mzaramo, neno la mwisho kwa wana Simba.
Niwaambie tu ndugu zangu kina Salimu Abdalla Mahana, Oman Air, lakini bila kumsahau Saidi Sefu, Ajabu Hamisi Engineer, mzee wa bandari Mau Kigamboni, na wengine wengi. Niwaambie tu Simba yetu tuendelee kuisapoti, dua zao muhimu, na kila kitu, ili mradi tu tuweze kupata hizi pointi zilizobakia na Simba tuendelee kuishi na maisha yetu ya furaha. Kwa hiyo sina mengi zaidi ya hayo, niwashukuru wote.
Ngedere hataki chai.
Hatari.